بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema: izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia atakupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ma maana zuhud? Kwanza kuna umuhimu wa kujua ni nini maana ya zuhud, kwa sababu watu wamekwenda kutafsiri maneno haya tafsiri tofauti tofauti na mitazamo tofauti tofauti. Ndiyo maana nikaona ya kwamba kuna haja kubwa ya kuweza kuifahamisha zuhudi maana yake ni nini. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, az-zuhdu, maana ya neno az-zuhdu, tarku ma la yanfa'u fil akhirati, ni kuyaacha yale ambayo kwamba hayatokuwa na manufaa, hayatokuwa na faida na wewe katika siku ya akhira. Kila jambo ambalo katika ulimwengu huu, kila jambo ambalo lipo katika dunia hii ambalo utakapokwenda kulifanya halina faida na wewe katika ile mizani yako yaumal qiyamati, unatakiwa ujiepushe nalo, ujiweke mbali. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Kitabu al-Fawaidi, ukurasa 181, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni mwingine Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, Azuhdu, maana ya neno azuhud, safarul qalbi, ni safari ya moyo wa mwanadamu, min watani dunia, kutoka katika mji wa dunia, wa akhdhuhu fi manazili la akhirati, na kuuchukua moyo huo kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya nyumba ambayo Allah jalla fi ula ametuandalia sisi ambao ni waumini. Nenda kwenye kitabu Nadratun Naim ukurasa 2218 utayapata maneno hayo. Waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, Imamu Ahmad na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amraham, azuhdu ala thalathati awjuhin, zuhud iko katika mielekeo mitatu, ama ipo katika njia tatu, ama tafsiri tatu. Al-awwalu, tafsiri ya kwanza, tarkul harami, ni kuyaacha mambo ya haramu. Unapokwenda kuyaacha mambo ya haramu, moja kwa moja umefanya zuhudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapozungumzia masala ya haram, ni yale ambayo Allah jalla fi ula amenikataza mimi na wewe kuyafanya, ni yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amenikataza mimi na wewe tusiyafanye. Ina maana tukajitenga nayo, tukajiweka mbali nayo, basi tambua upo katika mtazamo wa zuhud. Wathani, tafsiri ya pili au mwelekeo wa pili, tarkul fuduli min alhalali, ni kuyaacha yale yasiyokuwa na faida kutokamana na mambo ya halali. Yani lile jambo unapolifanya haupati thawabu wala haupati dhambi, ukaenda kuliacha kwa sababu halina faida na wewe, fi dunia wal akhirah, katika dunia na kesho akhira, tambua umefanya zuhudi amama Allah. Ama tafsiri ya tatu anasema wathalithu tarku ma yashghalu anillah, ni kuyaacha yale mambo ambayo yatakushughulisha kutokamana na Allah jalla fi'ula, yani mambo ambayo utakapokuwa unayafanya yatakuwa ni chanzo na sababu kumsahau Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo masala hayo ukiyaacha kwa ajili ya Allah jalla fi'ula, basi upo katika mtazamo wewe unaitwa zahid amama Allah. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin ukurasa nambari 14, hayo maneno utayapata. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadith. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin idha ana amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nnas. Ya Rasul Allah, nipe muongozo mimi sahaba wako kuifanya amali ambapo nitakapoifanya itakuwa ni chanzo na sababu Allah jalla fi ula kwenda kunipenda na vile vile wanadamu kwenda kunipenda mimi sahaba wako. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, izhadi fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia atakupenda Allah jalla fi ula. Wazhadi fima inda nnasi yuhibbaka nnasu, na uvipe mgongo vinavyomilikiwa na watu, watu watakupenda. Kile ambacho mwanadamu anachokimiliki muachie mwanadamu yule, usimuangaishe nacho, usimdhulumu, usikichukue kwa nguvu. Yuhibbaka nnas, watu vile vile watakupenda. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 4102. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii katika kitabu chake Asilsilati Sahiha, utaipata kwa nambari 944. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faman arada an yakuna azizan baina nnas, yule ambaye anahitaji kuwa ni kipenzi, anapendwa na sisi wanadamu wenzake, faliyastaghni anhum, ajitosheleze kutokamana na wanadamu hao. Maana yake akinai, aridhike, atosheke na kile kichache alichokuwa nacho, kile ambacho ni kingi sio cha kwake, awaachie watu wanavyovimiliki. Wala yatlubu minhum shay'a, na wala asitafute kutoka kwa wanadamu hao chochote. Wala yamuddu yadahu ilaihim, na wala asinyooshe mkono wao kuwaomba wanadamu wenzake. Akifanya hivyo watu watampenda. Wapenzi katika imani, siku zote inafahamika hivi, mwanadamu unapokwenda kumwomba msaada kwa mara ya kwanza atakupa. Mwanadamu huyu ukarudi kwa mara ya pili atakupa. Lakini inapofikia mara ya tatu anakuwa ni mzito mwanadamu yule kukusaidia. Ataanza kukusimanga, ataanza kukusema, ataanza kukupa maneno ya fedhuli, maneno ya kuudhi. Kwa sababu gani? Yule ni mwanadamu. Lakini Allah jalla fi ulah huwa anaona raha, anafurahi kiumbe chake mara kwa mara kinapoinua mikono na kumuomba Allah jalla fi ula. Sasa ili upendwe na watu, ili uweze kujumuika na watu wasikutoroke wala kukukimbia we mwanadamu, jitenge na vile vinavyomilikiwa na watu, wala usivitolee macho. Qala Al-Hasan rahimahullah, amesema Al-Hasan, Mwenyezi Mungu amraham, la tazalu kariman ala nnas, hautoacha kuwa ni mkarimu mbele ya watu, ma lam tataata ma fi aidihim, maadamu haujaamua kuvichukua vilivyomo mikononi mwao. Ikiwa utajitenga, usiwe na roho, usiwe na kutolea macho vitu vya watu ukawaachia wenyewe, hapo wanadamu wanakupenda sana. Fa idha fa'alta dhalik, lakini ukiwa na roho ya kutolea macho vya watu, ikawa unavichukua kwa nguvu au kwa ridhaa yao, istakhafu bika, watu watakuogopa, watu watakuwa na hofu na mwanadamu wewe. Wakarihu hadithaka, vile vile watachukizwa na kukasirishwa na mazungumzo yako pindi unapoongea. Wa abghadhuka, na watakukasirikia wanadamu hao. Nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiya, ukurasa wa 20 utayapata maneno hayo. Wana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo, amesema nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hasirin, alilala mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, siku moja katika mkeka wake. Faqama, akainuka kutoka kwenye ule mkeka wake. Wakad athara fi jambihi, na ikiwa mkeka ule umemuathiri, umeacha athari katika ubavu wake. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe mtume wa Allah, lau itakhadhna laka witaun, waonaje tukutafutie godoro zuri, tandiko zuri, kitanda kizuri ya Rasulallah. Faqala, akasema mtume, mali wali dunia, nina nini mimi na ulimwengu? Maana yake mpaka leo nikatafute vitu ambavyo nitalala kwenye starehe, nitalala katika sehemu ambayo itakuwa chanzo na sababu ni msahau Allah jalla fi ula. Mali wali dunia, nina nini mimi na dunia? Ma ana fi dunya illa karakibin, sikuwa mimi Muhammadi isipokuwa ni kama msafiri ambaye yupo hapa duniani. Istadalla tahta shajara, aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha wa tarakaha, Kisha akaondoka akakiacha kivuli hicho cha mti. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakutaka happiness, hakutaka maisha bora, hakutaka maisha mazuri, lakini aliangalia hiki kitu ni cha halali, wala sio makosa Muhammad kwenda kumiliki godoro zuri, tandiko zuri, lakini kama itakuwa ni chanzo na sababu niweze kumsahau Allah jalla fi'ula, mimi nina nini na dunia? Ni msafiri tu ambaye nimepumzika chini ya kivuli cha mti, kisha niondoke nielekee na safari yangu. Rawahu Tirmidhi. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2377. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5668. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laisa al-muradu min az-zuhdi fil mali rafdahu, wala sio makusudio kufanya zuhudi katika mali eti kuikataa mali, wala sio zuhudi ya kwamba mtu ukachague ufukara na umasikini eti wewe ndio zahidu fi dunia, ndio umeupa mgongo dunia, umeipa mgongo. Hapana, haiko hivyo. Yani uonekane mtu ulochoka, masikini, ukiambiwa Sheikh, wallahi na milioni 5 hapa, kama unaweza kufanya biashara ufanye biashara. Hapana Sheikh, ya kwamba mimi dunia sina haja nayo. Nani kakwambia kuikimbia mali na kuiacha eti ndio kufanya zuhudi? Nani kakwambia maneno haya? Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, ni'mal malu salihu, ni'ma ya mali iliyokuwa njema, yani mali ambayo ni ya halali, imechumwa na chumo la halali, lirajuli salihi, inatakiwa imilikiwe na mtu ambaye ni mwema. Maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Muislamu unaruhusika kumiliki mali ili wewe Muislamu uliyekuwa mwema, ile mali uijue kazi yake ni nini amama Allah, kuliko yule ambaye atakuwa ni kafiri, kuliko yule ambaye atakuwa ni muovu. Atakapopewa ile mali ataitumia katika kumudhi Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo haina maana eti kuwa fukara na masikini basi ndio unaitwa zahid, wewe kweli umeipa mgongo dunia. Hiyo ni imani na fikra potofu. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utakwenda kuipata kwenye kitabu hicho kwa nambari 299. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hiyo fi Ghayati al-Marami, utaipata kwa nambari 454. Walaysa al-muradu bizuhdi rafdha al-mulki wariyasati, na wala sio zuhudi mtu kwenda kuukataa ufalme na kuukataa uongozi, yani kwamba watu wanakuchagua uwe kiongozi wao, useme haa, mimi sina haja na uongozi, haya nilokuwa nayo yanitosha, mimi ni zahid amama Allah. Haipo maana kama hiyo. Fa Suleiman wa Daudu alayhim assalamu, Suleiman na Daudi juu yao amani, kana min azhadi nnasi fi zamanihima, walikuwa ni watu ambao wameupa mgongo ulimwengu zaidi kuliko watu wengine. Walahuma minal mulki, na walikuwa na ufalme watu hawa, ma akhbarana Allahu bihi, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika qala Yusufu alayhi salam, na vile vile alisema Yusufu juu yake amani, rabbi qad ataitani minal mulki, Mola wangu mlezi, hakika umenipa mimi ufalme, wa allamtani min ta'wili al-ahadith, na umenipa ujuzi wa kuweza kutafsiri ndoto zinazootwa na wanadamu. Hawa wote walikuwa ni mitume wa Allah jalla fi'ula, lakini walikuwa na vitu ambavyo wewe na mimi ni halali kuvimiliki, wala sio kuviepuka eti ndiyo kuipa mgongo dunia.
Itakuwa tafsiri yako ni mbovu na feki tafsiri hiyo. Kaangalie Suratu Yusuf aya nambari 101. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, walaysa minaz zuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, ayakuna ar-rajulu ash'atha aghbara, awe mwanadamu amechoka amejaa vumbi. Yani mwanadamu ambaye ukimwangalia kanzu yake ina kila aina ya viraka, kila kiraka kinamuuliza mwenzake, wewe ni wa nini hapa? Wala haina maana kuwa wewe umeipa mgongo dunia uonekane uwe umechoka, fukara, masikini wa kutupa. Watu wakikuona wanasema hadha waliyullah, hadha zahid, huyu ndio wali wa Allah, huyu ndio mwenye kuipa mgongo dunia. Tusiangaishane wapenzi katika imani. Kwa nini nasema hivyo wapenzi katika imani? Wallahi leo wenye maisha mabovu ni mashehe na maimamu. Kwa nini nasema maneno haya kwa uchungu zaidi, ambao uchungu ule watoka kwenye mvungu wa moyo wangu? Ni kwa sababu mashehe na maimamu wanadhalilishwa sana kupitia mishahara wanayolipwa na matajiri. Ina maana shekhe akionekana kachoka, shekhe anavaa kanzu ambayo haina mbele wala nyuma, hajulikani anakula nini nyumbani kwake, fukara masikini, basi ndo anaonekana huyu ndio shekhe mcha Mungu. Wallahi tunapeana ufukara na umasikini shekhe, kwa tafsiri mbovu, tafsiri feki kabisa ambayo ipo. Ndio maana nasema maneno haya kwa uchungu kabisa. Walaisa minazuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, kuwa mtu amechoka tena amejaa vumbi. La yuhsinu ma yalbisu, wala hana nguo nzuri ya kuweza kuvaa mtu huyo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yadkhulu aljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ndogo ya kibri na jeuri. Mtume ametoa kabisa onyo, yule ambaye atakuwa na chembe ya jeuri na kibri katika moyo wake, huyo pepo ya Allah ataiona paa, hawezi kuingia kabisa. Qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna rajula ya Rasulallah, hakika ya mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, anapenda nguo zake ziwe nzuri, yani avae nguo ambayo ni ya thamani, ina bei, apendeze mtu huyo. Wana'luhu hasanatan, na avae viatu ambavyo ni vizuri ya Rasulallah. Ina maana anamuuliza, je, mtu mwenye mavazi ya aina hii na mwenye kupenda kuvaa viatu vya aina hii atakuwa yupo na kibri na jeuri ya Rasulallah? Qala, mtume akasema, inna Allaha jamilun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Allah jalla fi ula ni mzuri, anavipenda vizuri ambavyo vitavaliwa na waja wake, ambavyo vitatumiwa na waja wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua maana ya kibri na jeuri ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkibru, kibri na jeuri, batarul haqi wa ghamtun nasi, ni kuikataa haki na kuwachukia watu. Hicho ndo kibri. Ukimuona mtu Anaelezwa haki, anaelezwa ukweli, anaupinga na kuukataa. Tambua yupo na kibri. Ukimwona mtu kazi yake ni kuchukia wanadamu wenzake, huyo yuko na kibri. Maana kuna watu shekhe, mtu anakuuliza kwa nini shekhe wamchukia mtu fulani? Basi tu mi mwenyewe kwenye moyo wangu sina haja naye. Kwa nini shekhe? Na ni kiumbe cha Allah, ni kama Allah alikosea kulitoa toleo lile la kiumbe kile, mpaka unakwenda kumchukia yeye. Unapomchukia mwanadamu mwenzako bighairi sababi shar'i, pasipo na sababu ya kisheria, kwa hawa zako na matamanio yako, wewe ndani ya moyo wako uko na kibri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674. Walaysa min az-zuhdi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yuharrima almar'u ala nafsihi ma ahallahu Allahu min at-tayyibat, akajiharamishia mwanadamu vile alivyohalalishiwa na Mwenyezi Mungu kutokamana na vitu vizuri vizuri. Haina maana ya kwamba wewe ndio mtu ambaye ni zahidi katika dunia. Shekhe, umeletewa kitu ambacho ni kizuri shekhe, ni miongoni mwa vitu vya halali. Shekhe bwana, tumekuletea gari hii, twaona wapata shida shekhe kwenda hapa na pale, itumie. Hapana shekhe, hii gari nikiichukua naona itanishughulisha sana, angalia mtu mwingine umpe. Shekhe, tafsiri yako ya zuhudi yatoka wapi? Inatoka wapi? Hiki ni kitu cha halali, unajiharamishia mwenyewe shekhe. Kwa nini unajiharamishia? Leo ndani ya nyumba familia yako unaihangaisha na kuitesa, haili vyakula vizuri. Ukiulizwa limadha, ni kwa nini, unasema sisi katika dunia tunapita, ya nini tule vyakula vizuri vizuri, insha Allah tutakwenda kula peponi. Unaitesa familia yako Sheikh, kisha alafu unapeana jina la zuhudi ndani ya nyumba. Hii ni tafsiri potofu ambayo tupo nayo Sheikh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie, kulu washrabu, kuleni vya halali na munywe vya halali, watasaddaqu, na mutoe sadaka kwa viumbe wenzenu, walbasu fi ghairi israfin wala makhila, na vaeni mavazi ambayo hayatowapelekea kufanya israf wala kuwa na kibri na jeuri wakati mnavaa mavazi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatukataza Sheikh. Tunaambiwa tule vyakula vizuri, usiwadhulumu familia yako. Unaambiwa uwape vinywaji vizuri, usidhulumu familia yako. Lakini usisahau toa swadaka, wasaidie wale ambao ni mafukara hawajiwezi. Lakini pia vaeni mavazi yaliyokuwa mazuri, lakini msifanye israf. Mtu ananunua mavazi yanajaa ndani ya kabati, suruale na shati hilo halionekani kuvaliwa mpaka baada ya mwaka kupita, wakati kuna jirani yake kauka ni kuvae, leo imekauka amevaa, kesho kutwa imechafuka anaifua, kesho yake wamuona ameivaa. Jirani yako anadhalilika na kuteseka, wewe ndani ya kabati unahesabu mavazi yako ambayo yapo ndani pale. Usifanye israfu ya aina hii, na wala usiwe na kibri katika kuidhihirisha neema ya Allah jalla fi'ala. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3605. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4505. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi, anapenda aione athari ya neema yake kwa mja wake. Allah kakupa mali, Allah kakupa uwezo, haina tatizo. Wewe baba ndani ya nyumba kuwa na gari yako, mke wako awe na gari lake, Wanao kila mmoja wawe na magari yao, lakini kinachotakiwa tuepukane na sifa ya kibri na jeuri. Lakini pia tusisahau, ikiwa tunawanunulia wapendwa wetu mambo kama haya, kuna ndugu zetu Waislamu, kuna mayatima, kuna wajane, kuna fukara, kuna masakin, wanakuangalia wewe, usiwasahau. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ya dunia, Sheikh, ukajiweka mtu ambaye uliyechoka, huna mbele wala nyuma kwa sababu ya zuhudi. Hapana, miliki gari zuri, miliki nyumba nzuri, kuwa na mke mzuri, lakini vile vile usiwasahau watu wengine inshallah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1887. Wapenzi katika imani, napenda kumaliza hutuba yangu kwa mashairi haya yanayofuata. Waqala Abu al-Atahiya, amesema Abu al-Atahiya, fala tamshi yawman fi thiyabi makhilatin, usitembee hata siku moja ikiwa umevaa vazi lako na huku unafanya kibri na jeuri. Kwa nini? Fa innaka min tinin khuliqta wa ma'in, hakika yako wewe umeumbwa kutokamana na udongo pamoja na maji haya. Nani asiyejua baba yetu Adam asili yake min tinin, anatokamana na udongo? Ni nani asiyejua sisi tunatokamana na maun haqirun, maji ya kudharaulika, sperms, manii. Kwa nini unatembea kwenye dunia hii ukiwa na kibri na jeuri, ambapo maji yale sperms ukatiliwa kwenye glass ukaambiwa hizi ni sperms za kwako wewe mwenyewe, hebu kunywa. Lan tastatia abada, wala hutoweza milele. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib, mwanadamu ameumbwa kutokamana na maji ambayo yanatoka kwenye kifua cha mwanamke na maji yale yanatoka kwenye mgongo wa mwanamume. Maun haqir, maji dhalili. Kwa nini unatembea kwenye dunia ukiwa na kibri na jeuri we mwanadamu? Wakala shair, kasema mshairi mwingine maneno haya, inna takabbura naksu aqlin fi alladhi, hakika ya kuwa na kibri na jeuri ni upungufu wa akili kwa yule ambaye kwamba yamshi katawusin yaqulu ana ana, anatembea kwa maringo kama mfano wa tausi akisema mimi ndiyo mimi. Kama baadhi ya watu leo wakitembea wanaiona hii dunia ni kama wameimiliki wao. Akitembea we mwenyewe unamuona ya kwamba huyu kweli kajitosheleza, maana yake yeye ni yeye, hakuna kama yeye. Nani kakwambia maneno hayo? Aina Qarun? Yuko wapi Qarun ambaye alikuwa anamiliki mali nyingi, alikuwa anamiliki hazina nyingi, leo yuko wapi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tulimdidimiza yeye na nyumba yake ya kifalme ndani ya ardhi, tulimzika akiwa hai. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukuwepo na kundi ambalo lilijitolea likasema wacha tumdefend na kumwokoa Qarun. Wama kana minal muntasirin, wala hakuwa ni mtu ambaye anastahiki kuokoka wala kuwepo kwenye kumwokoa Qarun. Kwa hiyo kwa nini unatembea na kibri na jeuri? Namaliza maneno yangu. Iyaka, hakika yako wewe ndugu yangu, hadhir an tugharra bi ba'dhi ma, kuwa na tahadhari usije ukadanganywa na baadhi ya vitu ambavyo kwamba mulikta, umepewa, umemilikishwa na Allah jalla fi ula, lan tabqa, ambavyo havibaki katika dunia, wala yabqa alghina, na wala utajiri hauwezi kukaa milele. Vitu na utajiri, ima vitu vile vitakuacha wewe, Maana yake utafilisika, au wewe utaviacha, maana yake utakufa, utaviacha duniani. Ni nani ulimsikia ambaye kazikwa na mali yake? Kwamba huko mbele tunakokwenda kuna maduka mbalimbali, supermarket mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya shopping kwenye kaburi lako. Nani alikwambia maneno hayo? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba mimi na wewe baada ya kufa kwetu tutakwenda kuishi isipokuwa nyumba ile kabla hatujakufa, tukiwa leo duniani tumeijenga sisi wenyewe tukiwa hai. Fa in banaha bikhairin taba maskanu, mtu akiijenga nyumba yake ya akhera kwa mambo ya kheri, kwa mambo mazuri, basi sehemu anayoshukia itakuwa nzuri sana kaburini kwake. Wa in banaha bisharrin, lakini akiijenga kwa mambo ya shari, yeye ni dhalim, yeye ni mwizi, yeye ana kibri, yeye mlaji riba, yeye kila aina ya maasi yuko nayo, khaba baniha, karibu jengo lake mwenyewe analokwenda kushukia. Wapenzi katika imani, hii ndiyo maana halisi ya zuhudi. Zile tafsiri ambazo zipo za propaganda, mtu kuwa zahidi, kuipa mgongo dunia, ni sharti awe fukara masikini aliyechoka, mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Wallahi sio kweli, bali tunatakiwa tuwe tutamiliki mali, kwa sababu ile mali huenda ndio ikawa chanzo na sababu kuitafutia pepo ya Allah jalla fi'ala. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza, kwani ndiyo njia mojawapo ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.